Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba ameweza kumzungumzia Bwana Zuchu kuhusiana na tukio la ambalo aliweza kulifanya pale Mlimani City siku ya wanawake duniani juzi hiyo tunaongelea.
Yep. Sawa.
Aliweza kuua sana, watu waliweza kupanda na vibe. Zuchu alipokuwa akiperform watu walionekana wana vibe kubwa, wanaimba nyimbo kwa mbwembwe na bashasha.
Sawa. Sawa.
Sasa H Baba hicho kitu bwana akawa amekipenda sana, amevutiwa sana.
Amevutiwa sana.
H Baba bwana amekuja na kupost hiyo video, alafu nakuja na kusema kwamba tuache unafiki. Jana baby Zuchu ulipendeza baby, ulivyovaa mpaka raha, ulivyoimba ulimaliza kabisa, kasauti kakumtoa nyoka pangoni. Unajua sana aisee, hongera Zuchu, na kupenda na kukubali. Unajua kwamba unajua kwamba nakupenda na nakukubali. Unajua sana, hutoniangusha, nishapenda na kuwa shabiki yako mkubwa, nishakupenda na kuahidi mimi nishakuwa shabiki yako mkubwa
Kuanzia leo na kuendelea.
kuanzia leo na kuendelea.
Sawa? Kwamba nimeshakuelewa, nimekupenda na nimekuchagua, takuwa shabiki yako, takushabikia mziki wako.
Sasa kwamba anasema kwamba tumeposti Crocs za 4, chungulia kwenye peji yetu jionee. Kwa sababu kwamba H Baba unapotea polepole, Konde Gang ndo kuna kufanya, Konde Gang ndo ilikufanya tukakujua. Kwa sababu kwamba kama kweli unampenda Diamond Platnumz fanya kunifollow. Kwa sababu kwamba mpumbavu mkubwa wewe, una kazi ya kujipendekeza tu, lakini watu wenyewe wala hata hawana habari na wewe, hata hawana muda wa kuposti uchafu wako. Mwanaume mzima kazi kuombaomba tu, uchafu wewe. Yeah.
Nimechefua.
Kwa sababu kwamba brother, omba msamaha urudi, maana ulivyokuwa Konde Gang ulikuwa ushaanza kupendwa sana tu Hechi, ila kwa sasa unapotea kabisa. Kuwa makini sana brother.
Nakupa ni onyo hiyo kwamba kuwa makini usije ukapotea zaidi. Lakini eka, yani kwani kumkubali mtu inakuwa ni vibaya jamani? Kumkubali mtu sio mbaya. Hamna shida. Yeye kachagua upande na kampenda Zuchu, namshabikia.
Kwa sababu kwamba chezea hela wewe, kwa hiyo umeshaama kabisa au? Kwa sababu kwamba najipendekeza, lakini kwamba wenyewe wala hawana hata habari kabisa na wewe Hechi. Mimi bwana Hechi una vituko sana. Watu wana hisi H Baba upande wa pili hawampi ile attention kwa sababu hata kucomment kweli hawaachi hata kucomment, lakini mwanangu, lakini hata
Ni kazi ni sasa nani wewe unataka nani ya comment? Kwa mfano Zuchu, wewe Zuchu ushawahi kumuona sehemu ka comment?
Zuchu sio kama hapa ametagiwa Zuchu tofauti na kwa Diamond.
Yani hata kama kitokea kwa Juma Lokole kaongelewa vizuri. Akiongelewa vibaya anamwakia hata kama Juma Lokole. Zuchu sio mtu wa kucomment sehemu yote, hata kujibu tu mashabiki wanalalamikaga sana, anamwambia kwamba Zuchu bana sio vizuri. Unashindwa kumjibu shabiki yako, mtu amekuja kuambia kitu kizuri, lakini wewe hata kumwambia kwamba hata kuonyesha kwamba una respond kwa vizuri hamna. Yaani hawa Wasafi kuona sehemu kwa shabiki tu ni labda tu mtu, lakini kwa mfano kina H Baba anaweza kaja comment baadaye endapo atakuja kwa mwanafamilia zaidi. Kuna kwa Baba Levo wanaendaga kina Moni wana comment, kina Rayvanny wana comment, kina Mbosso wana comment, Zuchu. Kwa hata yeye H Baba kwa sababu ni msanii pia, ikifikia hatua sasa kawa official kabisa kwamba huyu hapa ni mwanafamilia, atakuwa anakuja na comment.
Lakini pia hata kipindi kile yuko pale Konde Gang, Harmonize hajawahi kuja kucomment.
Umeona yani wale ni mastar. Kuonekana na comment ovyo ovyo kwa kila kitu unakuwa haina haja. Asha ananikubali fresh, najua ananikubali. Tutamaliza baadaye, tutajenga baadaye.
Sema baba nani H Baba yeye anachojichanganya ni kule kuonekana yuko huku yuko, yani anataka balance pote. Design kama anashindwa kuonekana timu ipi.
Lakini kwa Harmonize siku hizi kama vile, kwa Harmonize siku hizi kama vile akapunguza sana. Yaani azidi kupunguza mdogo mdogo.
Ila kuiongelea kabisa show.
Hajaongelea chochote. Si akupewa mwaliko. Akupewa mwaliko. Lakini afu show unajua kama vile haikusambaa, haikutrend sana kivile, hata kuongelewa show ilikuwa hivi na hivi na hivi, zaidi ya Ibra kuingia na jeneza, nani Harmonize kutokea juu, au kidogo ndo aliongelewa kwa sababu ndo walileta utofauti fulani kwenye show. Mambo afu mwana wale wasanii wengine mwa sikumuona hivi Skills alikuwepo. Sikumuona kama vile
Security ya kuwepo.
Eddy Kenzo alipiga show fresh.
Ndo alikuwepo huyo. Umeingia saa kwamba wabongo bwana shida sana. Mtu amemkubali Zuchu bado mnamsema vibaya. Akimchukia bado mtamsema vibaya. Sasa afanyeje?
Kwa sababu kwamba wewe ni mpumbavu sana, njaa inakufanya uolewe. Anasema shauri yako, acha njaa na tamaa, utaolewa bure. Acha njaa.
Na tamaa utolewa bure. Kwani kumshabikia mtu asivyo imekuwa ni tatizo? Mimi naona tu kama jamaa yuko sahihi. Alafu yani kumkubali, unajua ndo Watanzania tusapotiane, ndo hizo. Leo hiyo anamsupport Zuchu hivyo kwa sababu anaona anafanya kitu kizuri anamsupport, atafanya mtu mwingine Nandy atasapotiwa. Ndio hivyo yani tukao tufanye hivyo, sio unakuwa unaita jealous, unakuwa na chuki ambazo hazina hata maana. Unachukia mtu anaimba, mtu anafanya kitu kizuri lakini bado kwa sababu ya chuki zako na wivu wako unasema kwamba haiwezekani.
Sema H Baba ndo anataka kufanya hicho. Sasa sijui katika presentation yake ndo anaipresent vibaya.
Anataka kubalance. Na yeye kashasema kabisa hadi kwenye ile alipokuwa anafanya alisema kwamba atakuwa anaongea na waandishi wa habari, lakini akaongeaga YouTube. Alikuwa anaongea mimi sitaki kuwa na matabaka, sitaki kuwa na team, yani sitaki nionekane nipo kwa mtu fulani. Umeona? Sasa sema ni kwamba yeye sometimes inafikia point anakuja anaonyesha kwamba yuko upande fulani, kwa baada ya kusema kwamba anakuwa anasema kwamba huku ndo kuna muziki mzuri nini nini vitu kama vile. Sasa hapo ndo unaanza kuleta ubaguzi fulani hivi. Watu wanahisi hapo unabagua watu.
Sasa kwamba nasemaje, twasubiri harusi ya H Mama akiolewa kesho. Huna jipya, unatamani kurudi Konde Gang. Kwa sababu kwamba mnafiki wewe. Anasema kwamba njaa inamtoa mtu roho, punguza unafiki wewe. Kwa sababu kwamba hatukufahamu, hatumfahamu mwanaume wa aina hii. Mwingine anasema kwamba ushamba wa Kisukuma tu, msanii mzuri unakuwa chawa wa mtu, pumbavu wewe, fanya mziki mzee. Ya, matimu Konde Gang haya eti.
Sasa hivi ashamrudi sasa hivi, yani amsupport. Kwamba msanii mzima unaanza kuwa sio mbaya.
Kwa hata kama ni
Baba Levo mwenyewe katoboa kwa sababu ya uchawa. Kuwa chawa wa Mondi akajikuta si muziki wake anafanya unaenda vizuri, wanamsikiliza, wanamfuatilia. Watu tunakuwa na concentration na Baba Levo, wanamsikiliza mpaka anakuwa na pia anafikia tu anafanya kazi na wasanii wakubwa wa WCB. Unaona sasa hivi kashapata shavu. Ushangae sio kashangaa siku moja tukamwona yuko na Zuchu ngoma moja kali hivyo.
na watu wanadai madili yako kule Wasafi.
Yeah. Wasafi kidogo unapata michongo. Baba Levo sasa hivi anaishi maisha mazuri, maisha fulani fresh kwa sababu alichagua upande wenye hela anaoita.
Sasa kwamba siku moja naomba uposti Zuchu nijibu. Siku moja naomba uposti Zuchu nijibu ni vimbe. Toka umemposti mwezi wa pili, sasa umemtagi hajakujibu posti, hajawahi kujibu posti zako. Maskini mwanaume, wanaume wa aina hii, wanaume tumepoteza sana.
Wanazidi kupungua duniani.
Haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini.